Na leo ningependa kuzungumzia kuhusu hii chama ya Jubilee. Tumeona pale jana Uhuru akipeana full chairmanship kwa Fred Matiang'i. Tunafurahia sana sisi kama wapinzani, tunafurahia sana sisi kama opposition. Opposition yenye imekuwa opposition ambayo ni ya ukabila, imekuwa ni opposition ya matusi, imekuwa ni opposition ambayo haina hata agenda. Tumefurahia sana Uhuru amejiunga na hii Jubilee ili kusimamisha hata Mount Kenya. Wakikuyu walikuwa wame separate, lakini tunajua kwamba amepeana mwelekeo ambao utasaidia watu wa Mlima Kenya kuweza kushikana, waweze kufanya kazi pamoja, waweze kushikana vile walikuwa wameshikana wakati wa Kibaki, wakati wa na hata wakati wa Uhuru. So Uhuru, kile tungependa kukuambia ni ya kwamba ujaribu uingie pale Mount Kenya usimamishe Wakikuyu, sababu wamegawanyika, watu wako confused, hawajui wataenda huku ama wataenda huku. Ujaribu kuwashikanisha wakuwe kitu kimoja, ili kwamba 2027 ikiweza kufika tukuwe tumesimamisha Matiang'i kama president, na wale wapinzani wengine ambao wanaleta sijui kelele, wale ambao wanaleta sijui ukabila ndani, tunataka kuwaambia endeni sasa mtafuta agenda. Opposition sahi ni mbili, na opposition ambayo itakuwa na agenda ndio opposition ambayo Mkenya atatembea nayo. Sasa watu wamechoka na gharama ya maisha, watu wamechoka na vile tunapelekwa na hii serikali. Sasa hakuna kazi, hakuna hata ukitembea kwa maduka hakuna kazi. Vijana kazi ya mtaani ilitolewa, hakuna kazi kabisa. Tulikuwa tunataka mtu ambaye tutamsimamisha, mtu ambaye tutasimama nyuma yake aweze kutuokoa sisi kama Wakenya na aweze kutusaidia kuunda na kuleta ajenda ambazo zitasaidia Mkenya wa chini na watu ambao wanateseka, watu ambao wanahangaika. So Bwana Uhuru, congratulations, naendelea kushikanisha Wakenya wote. Wakati una address nchi huwa tunaona hauna ukabila, una address Wakenya wakiwa wote, una address watu kama Mkenya Uhuru. So tunafurahia sana.
Eh, Uhuru ako sawa. Ndio.
Na wewe Gachagua, enda mtafuta ajenda sasa, na William Ruto, tunataka kuona kitu moja.
Eh, waende.
Tafadhali, gharama ya maisha imekuwa juu sana, watu wanateseka, watu wanahangaika, vijana hata kazi ya mtaani hawana.
Ndio. Kabisa.
Tunaomba kitu moja, tengeneza hayo kwanza, kama unataka ukue urudi huko tamu ingine ya pili, tengeneza kwanza hayo, na kama yatakushinda utarudi nyumbani na Matiang'i atakuwa president 2027.
Oh, aende na hiyo viatu yake hii aende. Mtu mwenye ana huruma na sisi hapa.
Asanteni sana.